Damina, umeniita. Umekuwa na furaha sana dada Amina. Je, yale mambo yako ni tayari? Kila kitu kimeshakuwa tayari? Na je, umefanikiwa? Na ulisema kwamba kuna fomu ambazo zinakuja ili tuweze kuziangalia na kisha usaini. Uliweza kusaini dada Amina? Ni hayo tu ambayo ningependa kukuuliza, ila usikasirike. Ni kwa sababu nakujali. Wewe ni mfalme wa gereza na bado mimi pia unanijali. Unajua dada Hadija, mwanzoni nilikuwa nakuona ni mkorofi sana, lakini kumbe ndo mtu ambaye una utu kuliko hata huyu shangazi ambaye alinisababishia mimi kuingia hapa gerezani, kwa sababu kama sio yeye nisingelikuwa hapa.
Hayo mambo ambayo unazungumzia, wacha nikwambie, hayo mambo unayozungumzia sasa hivi yani na barua nimesha sign. Yule mtoto wa dadangu ambaye nilikuwa namuita Sepuka, huwezi amini ndo ambaye amenisaidia. Yaani mambo yote ni yeye anapambana ili niweze kutoka. Wanasema usimdharau mtu usiyemjua. Kumbe ukiliona lina kichwa kikubwa unaweza ukasema hakuna kitu chochote ambacho linawaza, lakini kumbe vipo vitu huko kichwani linawaza. Na mpaka ameamua kujitolea kunisaidia mimi Amina. Ingekuwa mtu mwingine hata angeweza kukataa, lakini yeye kwa namna ambavyo nilivyomnyanyasa na kumsumbua, lakini pia bado amejitolea kuja kunisaidia. Uone amekuwa na upendo wa namna gani. Sio ndugu wote ni wabaya, wengine wanaweza tu kukusaidia.
Dada Amina, yaani umebarikiwa dada Amina. Huwezi amini kweli dada Amina, unaondoka unaniacha hapa. Nilikuwa nimekuzoea sana. Wamekwambia wanaanza kukutoa lini? Dada Amina, we una familia inakujali, lakini mimi hakuna mtu hata ataniangalia mara mbili dada Amina. Yaani mimi nahisi ndo nitakuwa wa mwisho kabisa kutoka hapa gerezani. Kwa kujitakia mwenyewe, ningeweza nikakimbia hii kazi niliyopewa na shangazi. Ningeweza nikakaa mbali nao katika vita ya familia yao, lakini Marlene bila kujua, nikianguka katika penzi na moja ya kijana wake, basi bwana, nikaingia tu kwenye vita ya watu hata nisioijua. Mimi nilishiriki kusema uongo tu, lakini sijawahi kukata breki wala sijui breki ni zipi.
Usijali, nikifika huko nje yawezekana nikafanya mambo mengine na wewe ukatoka, kwa sababu ulinisaidia. Ulinisaidia Marlene, ukasoma ile barua ambayo aliandika Dorian, nikasikia moyo wangu yani umekuwa na furaha, yani kuna vitu ambavyo vimeshikana huko, yeah, vimeshikana. Nikaona kama nampenda tena nampenda, yani hata akija sasa hivi akaniambia kwamba Amina nikung'ate masikio, niko tayari kung'atwa masikio kwa sababu ni mpenzi, ninampenda kwa moyo wangu wote. Dorian baba, nimejitolea vitu vingi sana kwa sababu yake. Dorian amekuwa na watu wengi ambao wanataka kumzuru, lakini mimi nilikuwepo pale napigania penzi langu kwa Dorian. Ni mwanaume ambaye ni mpole sana, hata kunyanyua mdomo wake akakutukana haiwezekani. Dorian ni mwanaume, mwanaume hanywi pombe, si mlevi. Anarudi nyumbani kwa wakati akiwa amebeba na zawadi. Dorian baba, moyo wangu unampenda sana, yaani ukiufungua moyo wangu ni Dorian tu. Haya, nimekuita hapa sio kwamba eti nataka nitengeneze urafiki na wewe. Maanake ulivyokaa ukakaa basi ukafikiri kwamba mimi nataka tujenge urafiki. Ndugu yangu, urafiki haupo. Wewe kumtaka babangu tu na kumnyanyasa na kumtesatesa kipindi kama huyu bovu. Hapo uliniumiza kwa kweli. Hata kama angekuwa sio mzee wangu. Lakini ulijua yule mzee mtu mzima ndugu yangu kaenda kumweka kwenye yale machimbo, unamvua nguo unaangalia na vitu vyake. Kweli babangu mzazi akapata shida namna hiyo kukalia yale mawe yalivyokuwa magumu. Nini kumtoa mzee wa watu, unataka kumtoa vipele vakalio nini jamani? Kukalia vitu vigumu namna ile kweli? Sisi huku tumekaa tunamtafuta mzee wa watu, kumbe mwenyewe umemteka. Haya, tuachane nayo. Bibi, nimekuita hapa nikwambie. Zungumza na huyu mumeo, kichwa chake kama ubuyu. Umeelewa eh? Ubuyu unaujua nunda lake lilivyo, lakini maanake nimejitahidi kumwambia baba jamani, baba akiondoka duniani atapata shida huyu mmeo. Hatoachiwa kitu chochote kwa sababu yule mzee kasema kama mtu abadiliki na lake alipo.
Sasa unaniita mimi nifanyeje? Mimi umesikia ni daktari wa kurekebisha watu wazima. Kama mwenyewe hataki kubadilika, unataka nifanyeje?
Na unamjua kaka yako sijui mpenzi vizuri kabisa. Halafu unataka hapi nifanyaje? Usinipangie vitu vya kusema, umesikia eh? Wewe kama unaweza kuongea naye ongea naye kwa sababu ni kaka yako, mimi hainihusu. Ninachotaka tu anihudumie kama mpenzi wake basi. Hayo mengine mimi sio juu yangu. Upo bibi? Na mimi mwenyewe kutengeneza urafiki na wewe mtu mnafiki kama kikombe cha chai ya nani, mie sitaki. Upo? Hey, nikashangaa sana unaniita hapa. Nilikuja tu nikusikilize kwa sababu na wewe unajidai mama mwenye nyumba, kumbe Kobe peke yake ndo ana nyumba yake, ana uwezo wa kutembea naye. Haya, na wewe vipi? Kutufungia nje siku zote mpaka majirani watunyoshea vidole. Vipi dada?
We bibi, kumbe hamnazo eh? Ndio maana watu wanasema ukioa mtu mwenye akili timamu na we utakuwa na akili timamu, mambo yako yataenda vizuri. Kumbe bibi hamnazo. Yaani na wewe umekaa hapa unalilia nyumba ya urithi badala ya kukaa kama huyo mume wako kweli unampenda sana na unataka asogeze maisha yake aende haraka haraka. Jamani, kwa nini mnang'ang'ania nyumba za watu hivi? Mnafikiri hata nikiondoka hapa unafikiri kuna mtu atakaa hapa? Kwa taarifa yako, wacha nikwambie, kama hujajipanga besti, kajipange. Na kamwambia huyo mume wako ajipange vizuri, sio kubeba kichwa tu kama kabeba trekta la nani, trekta la shamba shamba za wanyapara, akasema kwamba sasa amekuja amepata nyumba sehemu ya kukaa. Kibadule siko hivyo, kwa taarifa yako, na nimebadilisha jina kwa sasa naitwa Sikinde. Nisikie mtu ananiita Kibadule, nitamnyea humo ndani mpaka ashike adabu. Umesikia we bibi? Sasa kama unaona mabadiliko hayana umuhimu, subiri ule mzee afe, njaa itawamaliza, kiu itawaua, alafu nione nani atakayewasaidia. Mtabaki hapo tu mtukati.
Usinitishe bibi, usinitishe bibi, hakuna mtoto ambaye ananyimwaga urithi. Tutaenda huko mahakamani tujue. We umetokea wapi ndugu yangu? Manake kumparamia mzee wa watu, kujidai kama wewe sasa ndo unamjua yule baba sana. Yaani umemnyima hata mtoto wake wa kumzaa mwenyewe, umemnyima haki. Kila wakati baba baba baba, huyo baba umjue utu uzimani, ndo maana uhangaike naye hivyo. Mbona wakati wote ukiwa mdogo mamako akukuleta kwa babako, ukadanga mwenyewe ukakauka ukakomana ukakomaa tena kwa kuwajua hao watu wazima wenzio. Leo hii vipi? Eti baba ataka kubadilika. Baba yupi? Usikute mzee wa watu na wewe wammendea mendea, hata ushapita naye mzee wa watu. Kwani nani asiyekujua mambo yako bwana? Una mambo meusi mengi kama kitu gani? Bora hata mimi epi najulikana mtekaji. We mwenzangu vipi? Mdangaji? Tena mdangaji sugu.
Warere! Mwenzangu, mbona unaumia sana eh? Yaani mimi kuwa mtoto wa mzee Grayson basi we inakuuma mwenzangu. Kama inakuuma meza pasi ya umeme uone namna ambavyo mambo yatakavyokufukuta. Na kwa taarifa yako bibi, mabadiliko ndo kwanza nayaanza Sikinde. Na kama ni urithi wote uko mikononi mwangu tayari. Yaani hapa ni kubadilika tu na kwenda kuchukua urithi wangu. Sasa subiri huyo bwana afe nione mtakavyogawana urithi. Mimi mtoto halali kabisa, yani nimekaa nimetulia. We mwenzangu vipi? Hapo unatoa nini? Manake mbinguni haupo, duniani haupo, ahera sikuoni, hauna hauko sehemu yoyote vile. Huko tu umejisimamia kama nukta ya nani vile. Huko unashangaa shangaa kama unataka kuanzisha mashambulizi, na mimi sikupanga we uzaliwe katika familia masikini ujue. Sijui unanielewa nye huyu. Ha, vipi bibi? Sikusema ndugu yangu usiwe na urithi na kitu chochote.
Ehe, vipi mwenzangu? Mbona wacheka sana? Umepata mpenzi? Manake washika hiyo barua na kucheka. Hiyo barua imeandikwa nini jamani? Niambie, labda niko nyuma ya wakati niweze kujua. Kumbe mwenzangu unajidai oh, siwezi, si nini. Nikakuelezea kuhusiana na yule mchumba wangu. Ukasema oh, mpaka umalize shule. Kumbe ulikuwa unaning'ong'a nawe una mchumba. Yasinta, haya mambo nakwambia ya kawaida sana kuwa na mchumba. Sisi tunamaliza shule kesho kutwa. Zimebaki siku 3 tu tufanye mitihani. Form 4 liver. Sasa inachotushinda sie kuwa na wapenzi kitu gani? Unajua wakati mwingine mimi nakushangaa, tena nakushangaa sana. Nini kinachokusababisha wewe mpaka unaogopa kiasi hicho? Mchumba tu kakuandikia barua unavyoificha ficha. Hata mimi huwaga naandikiwa tena nzuri tu, naweza nikakusomea.
He? Mimi mambo ya mapenzi, mapenzi tena na mimi sijapata mpenzi. Hii barua nimeandikiwa na dada Sara anayenisaidia mimi.
Anayenifanya mimi nasoma. Wewe mimi mpenzi sitaki. Nilisema mpaka nikimaliza chuo kikuu na aje kwetu, aje ajitambulishe. Yaani sasa hivi aje animemegue mimi. Sitaki. Kwanza sasa hivi mimba za utotoni zimekatazwa. Mimi sitaki. Mimi ni mwanafunzi nasoma. Yaani mtu yoyote hata akinichekea tu namwambia mwalimu, ama kama niko na dada Sara namwambia dada Sara, kwa sababu hao ndo walezi wangu wa hapa. Wewe, hii barua ni ya kunitakia kila laheri katika mitihani yangu. He, na ihifadhi ni ukumbusho wangu. Amenitumia kakadi. He,
Yaani we nawe mshamba sana. Yaani sijui umetoka wapi kijiji gani jamani nawe. Sijui nilitoka na wapi na urafiki na wewe. We chuo kikuu si utaota ukucha wewe. Ndugu yangu, haya mambo yana raha yake. Unamjua mtu, anakujua, mnapendana, mnajaliana, anakuwa mpenzi wako. Kwani ubaya uko wapi? Mbona mimi nasoma tu na mpenzi ninaye. Haya, endelea kukaa kama unavyoamua. Shauri yako nawe. Sitaki kusema mambo mengi sana. Nimekuachia mwenyewe. Unyoe ama usuke, utajua mwenyewe.
Sijui niendeje jamani. Dunia imenichanganya tena, imenichanganya sana. Jamani. Chris kanipiga na kitu kizito. Kanipiga na kitu kizito Maua, na ujanja wangu wote jamani, napelekwa mjini hivi tu. Ananiacha ndani ya nyumba, nikajua basi nimepata mjengo wa nyumba. Ndugu yangu, kumbe uzalilishaji tu. Nitawapata wapi hawa watu? Nitawapata wapi? Maua, ukaidi wangu angalia sasa. Natanga na njia, sielewi hata ninapoelekea. Hao watu wenyewe nimeshatafuta mpaka nasikia viatu sasa vinaisha, lakini bado sijawapata. Nitafanyaje jamani mimi? Kwa nini wamependa kuniingiza katika matatizo? Maua ni nini jamani? Kwani nimemkosea nani jamani mimi? Mbona hivi? Mbona imekuwa hivi jamani? Mbona imekuwa ghafla tena ghafla sana? Shogangu sijui hata nianzie wapi ndugu yangu. Amina na ujanja wote ule kaingizwa kingi yani na Rebeka. Rebeka jamani, Rebeka. Amina yani alivyoingizwa kingi na Rebeka mi kanishangaza. Sikujua kama Amina kumbe anaga akili timamu, kumbe hajui kusoma bwana. Rebeka si akaja akaniambia ana mpango anataka kufanya. Mama yake mdogo hataki akija kutoka aanze kuja kusumbua na kuja kwa Dorian kwa sababu anasema bado ana ndoa na Dorian, hataki usumbufu. Rebeka pale anapiganishia tumbo lake tu. Mimi namuelewa yule mtoto sana tu. Inaonekana mama yake mdogo alivyokuja mjini, mama yake mdogo hakumpokea vizuri. Unaona sasa? Unaachaje kumpokea vizuri mwanao jamani? Hebu angalia sasa mpaka alivyomsaliti ndugu yangu, shoga yangu. Rebeka kaenda kwa Amina, kamwambia Amina Dorian anampenda, kaandika barua ya mapenzi. Kampelekea. He, makubwa haya. Nilikuwepo kipindi huyo Rebeka amekuja. Naye nilikuwa namkung'utaga mara moja moja, lakini na alikuwa ananikosea kipindi hicho. Ikawaje shoga yangu? Manake mambo yanaonekana yamekuwa makubwa, mazito tena mazito kweli. Nataka niasikie hayo. Akaenda kwa Amina kwamba Dorian anataka kumtoa. Yaani bado Amina anaamini kwamba Dorian kwamba bado anampenda. Jamani, kweli mapenzi upofu. Amina huyu huyu ama kuna mwingine jamani? Yaani kukaa kote mbali na Dorian kiasi hicho na bado anaamini kwamba Dorian wangu anampenda. Amina bwana, ana vituko vingi. Kwani ile ndoa ya Dorian na Amina mimi najua kwamba ilikuwa ni ndoa ambayo sio. Na ndio maana mimi nikakubali kuolewa na Dorian kwa sababu ile ndoa alimfungisha Dorian wakati yeye Dorian akiwa hayupo katika akili zake. Si akili za Dorian alikuwa amezichanganya na madawa. Ehe, shoga yangu, hebu malizia uhondo huo, ikaweje? Hapo hapo rafiki yangu. Kwa umbea nakwambia tunaweza tukasutwa. Haya, Rebeka kaenda kamwandikia barua ya mapenzi bi mkubwa kule. Bi mkubwa na miasira yake ikashuka, kajua kweli Dorian kaandika barua ya mapenzi. Dorian andike barua ya mapenzi wapi? Kaenda kakaa Rebeka, sijui na yule msanii ambaye alikuwa anamfundishaga mziki bwana. Wakaandika barua, wakampelekea Amina. Amina akafurahi, nasikia huyo. Basi Rebeka akaniambia nimpe zile fomu za talaka ambazo Dorian alikuwa amekuja nazo ili Amina asiwe anamsumbua, kwa sababu Dorian alikuwa na uwezo wa kwenda mahakamani na kwenda kuclaim kwamba hakuwa vizuri na vithibitisho vyote tunavyo. Akasema akitumia njia hiyo ikishindikana, sasa itabidi aende mahakamani. Rebeka kiulaini kampatia Amina zile fomu, sikasaini, hajasoma wala nini. Kumbe fomu zenyewe ndugu yangu, fomu za talaka. Kakubali mwenyewe kupatiwa talaka, kinachosubiriwa arudishiwe barua ya talaka. Shule inasaidia rafiki yangu, shule inasaidia. Angalia sasa. Ni kweli rafiki yangu, lakini na wewe inabidi ukamshukuru yule mtoto. Sijui tutamfanyia nini, mimi sielewi, kwa sababu mtoto mwenyewe hata haeleweki wakati mwingine, lakini itabidi tutafute kitu cha kuweza kumfanyia. Amejitoa sana. Ni kweli kabisa, itabidi tumwangalie tunamfanyia nini. Amejitoa, yani katuondolea tatizo bila hata kutumia nguvu nyingi kwenda huko mahakamani.